Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 16 mwezi ni wa 6 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe cha kundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mzalendo ndio gazeti nilionalo mezani hapa, lenyewe wanatuambia kurasa za mbele, Mzalendo UVCCM dawa ibuka ufungiaji mtandao wa X, habari kwa ukurasa wa pili. Ramaphosa aibuka kidedea Afrika ya Kusini. Rais wa Afrika ya Kusini aliyeshinda kwa awamu nyingine tena, Cyril Ramaphosa ameibuka tena kidedea katika uchaguzi wa rais. Rais Samia Suluhu Hassan akemea wasiozingatia maadili, habari kwa ukurasa wa pili. Asilimia 99 waula mradi bomba la mafuta nchini, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mzalendo. Ushauri wa Rais Mwinyi kwa Kigoda cha Karume, habari kwa ukurasa wa pili. Balozi Ruhinda fariki dunia, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hilo la Mzalendo. Nchimbi afunga kazi mbio za urais 2025, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Mzalendo. Wenyewe katika michezo na burudani, Serbia England mechi ya kibabe, habari kwa ukurasa wa 22. Ni katika kombe la Euro linaloendelea huko nchini Ujerumani. England inashuka dimbani leo kupambana na Serbia. Waarabu wamfuata Stephane Aziz Ki Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni Waarabu wakiwania saini ya mchezaji anayekipiga katika Dar es Salaam Yanga Afrika, huyo Stephane Aziz Ki amefuatwa jijini Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 22. Simba yavamia Zambia, habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti hilo. Bangala kutua Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Azam FC Fountain Gate mambo safi, habari kwa ukurasa wa 22. Evans Sikamba ajipanga kimataifa, habari kwa ukurasa wa 22. Na kwenda kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wakazi Dar es Salaam kupima afya bure siku 10, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan akero au babe wa maarasi na madisi, habari kwa ukurasa wa pili. Aagiza taasisi zinazoguswa zifanyie kazi, ataka Watanzania wasiogope mabadiliko, habari kwa ukurasa wa 4. Benki ya Dunia yatoa bilioni 785 umeme vijijini, habari kwa ukurasa wa 5. Rais Samia ateua wanane Matinyi apangiwa majukumu mengine, habari kwa ukurasa wa pili. Balozi Sefue ataja mafanikio, habari kwa ukurasa wa pili. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye michezo na burudani, tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024 wanatuambia ZFF wazishukia kampuni za kamari Shilole wa Tanzania tufanye kazi, habari kwa ukurasa wa 21. Ni msanii huo wa muziki wa kizazi kipya Shilole anasema wasanii tufanye kazi. Dar es Salaam Yanga Afrika yaandika historia nyingine, habari kwa ukurasa wa 22. Azam Fountain Gate Princess kushirikiana, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club sasa wafungiana, habari kwa ukurasa wa 22. Mwananchi wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia hizi hapa sifa za baba bora, habari kurasa wa 21. Mwili wa aliyedaiwa kukamatwa na polisi wakutwa kielewa ziwani, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Samia Suluhu Hassan akamea tena ubabe wa maarasi na madisi, habari kwa ukurasa wa 22. Kanuni uchaguzi serikali za mitaa za wagawa wadau vyama vya siasa, habari kwa ukurasa wa pili. Wanahabari wachambua maisha Balozi Ferdinand Ruhinda, habari kwa ukurasa wa 21. Wamachinga wenyewe tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024 wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan aonya wakuu wa mikoa wa wilaya wa babe, habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti la wataka kutekeleza madaraka kamata watuhumiwa. Hawataka kutekeleza waraka madaraka wakamata watuhumiwa, habari kwa ukurasa wa pili. TPDC yaendelea kutoa elimu ya mafuta na gesi, habari kwa ukurasa wa pili. DAWASA yaja na suluhu huduma ya maji kwa wakazi Sinza Sinadi, habari kwa ukurasa wa pili. Cyril Ramaphosa apenya tena urais Afrika ya Kusini. Ni rais aliyepita katika uchaguzi wa urais uliofanyika huko nchini Afrika ya Kusini. Cyril Ramaphosa apenya tena urais.
Vyama vya chambua kanuni uchaguzi wa serikali za mitaa, habari kwa ukurasa wa 4. Wamachinga wenyewe katika michezo na burudani, Arsenal yataka pauni milioni 30 kwa Emile Smith, habari kwa ukurasa wa 14. Simba Sports Club yasimamisha wanachama wawili, habari kwa ukurasa wa 22. Manchester United kutafuta mbadala wa Branthwaite, habari kwa ukurasa wa 22. Chelsea wakubaliana na Olise, habari kwa ukurasa wa 22. Mwana habari wenyewe katika michezo na burudani, Simba Sports Club yafungia wanachama wawili, habari kwa ukurasa wa 22. Chelsea yaruhusiwa kupiga stori na Dorban, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanaspoti wenye kurasa za mbele wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yamuita Mpole mezani, Chama atajwa kambi ya mastaa sasa, habari yao iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club tatizo lipo hapa, habari iko ukurasa wa 22. Mastaa wafunguka, habari iko ukurasa wa 22 katika gazeti hili la Mwana Sport. Ligi ya Zenji yafikia patamu, habari iko ukurasa wa 21. Buliani Balozi Buhinda, habari iko ukurasa wa 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 16 mwezi ni wa 6 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako safi kabisa. Unaotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.